Kuhusu mwanamke mmoja ambaye ni mfanyabiashara baada ya bangi ya thamani isiyojulikana kunaswa nyumbani kwake. Chifu wa eneo hilo Christine Mabele anasema kwamba alikuwa na baraza na wakazi ambao walilalamika kuhusu ulanguzi wa dawa za kulevya katika eneo hilo. Wakazi wa eneo la Shrej wakitoa wito kwa polisi kuhakikisha wachuuzi wote wanatiwa mbaroni, huku wakilaumu kuzorota kwa viwango vya usalama kwa hali hiyo. Washukiwa wawili sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi, uchunguzi ukiendelea.
Mwaga hivi zote. Unakulanga na hii mzee unataka iwe destroyed post.
Tumekuwa kwa mkutano wa public barasa ambapo katika kijiji cha Kanduyi wananchi wamelia sana, bangi imeumiza watoto wao, na hata tunaona kwamba bangi imemaliza watoto wetu. So wananchi kwa kauli moja, nikiwa na assistant chief wangu Steven Wanyama kwa Bubi, wananchi wakasema leo tuende pamoja. Alafu tumekuwa na inspector, yeye ndiye ametuongoza katika msako wa bangi na tumepata bangi ambayo mmeiona kwa picha. So tunaomba wananchi tushirikiane, wale wanauza bangi wafanye biashara ingine tofauti. Najua wanafanya ni kwa sababu wanatafuta pesa, lakini pesa watafute kwa njia ya maana ambayo itawasaidia na isaidie watu wetu.
Ile yenye walinipata nikiwa nayo ilikuwa nimewekelea hapo kwa besheni, ndo najaribu kutengeneza tengeneza ndo nitengeneze ikue iende ikuwe ready iende kwa display. Mimi sijui, mimi nakujanga napigiwa simu wakuja wananiwekea kwa karai kiasi ya siku, lakini kutoa na hiyo mambo ya wenye wanaleta, hiyo ni siri yake, mimi sijawahi jua.